Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
So hii Genesis, ukifikiria juu ya Genesis, like what should people expect hapo? Unakuja kutupreachia, kutuambia vile Yesu Kristo ame.
Hapa, I wish. I wish preaching would have been easier. Yeah, but so for this one, it's more of a stand-up comedy live show.
Yeah.
Tumeongeza vitu kadhaa on the way because tumeona hatutaki kutake all the attention. We also want to give people a bit of a spotlight.
Yes.
So nimeongeza, the show is called The Genesis, April 15th. Nimeongeza 3 stand-up comedians wenye tuna source. Wacha niseme mali tuna source ndio wasijue, but we'll source them from comedy clubs around Kenya. By the way, which people don't know, there are comedy clubs in Kenya. You should go visit.
Yeah.
Then after that, I want to add a guest artist at the end of the show. Pia watu wasikize kamziki hapo.
Okay.
And I will also be performing. I will also be there. Yes. Watu wasidhani Wilson ameruka mpaka.
Yeah. So awezi tuambia guest comedian yake, 'cause na assume ni from Stand Up Collective.
Yes, it's Stand Up Collective na Punchline.
Oh, na Punchline.
So bado hatuja, majina zimeandikwa, but now we have to pick 3 out of the many names.
Yeah.
So once we get the 3, we are good. So sahi hatujapata. Majina ziko mingi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alafu saizi unafeelaje juu ya nini, comedy na internet? Is internet making everyone believe they are comedians, ama is it making it harder? Because now the audience has too many choices.
I feel like it's one making it, as you've said, it's kind of deceiving because you might think you're good at something and realize you're not. And two, it's also, I feel like ni avenue poa sana because kuna comedians, skit comedians wa online na feel like wakiventure into stand-up wanaweza thrive deadly sana.
Yeah.
Because ukiangalia msee kama nani, I feel like Mokaya akiweza chukua hiyo character yake, because one thing I noticed from his videos, the one thing people always remember is the way he makes certain sounds like eh or ah or eh, eh. So, such things, they should show you that you vocally, you've already got people's attention.
Yes.
So whatever you say, we will look and laugh. You don't need to hear Mokaya. You don't need to see Mokaya's video. But when you hear him say, hey, hey, you're like, amefanya ile kitu tena, si ndio? So I feel like social media has opened an avenue, but at the same time, it has lied to some of us.
Yeah, 'cause vile umesema hivyo Jomoka imenikumbusha kuna hii skit amedo this past weekend akienjoy Mbavu Destroyer versus ilikuwa ni Mbavu Destroyer versus Majembe.
Mbavu. Majembe. Majembe, yeah.
And it's so interesting because he says what we are all trying to say. Ile anadu part ya Mbavu, nani, Majembe iko kwa ring akipiga, unajua anapiga tizi, alafu anadu Mbavu iko pale anaekelewa mawe kwa mgongo. Unajua it's interesting because the reason we are watching this fight, let's be realistic, itakuwa ni juu ya Mbavu.
True.
But every time that I look at it, I see Mbavu atakuwa destroyed, jo.
He will.
Like atakuwa destroyed because I don't know, can understand what boxing is, because mgongo yako kwa boxing.
Kuna video tumeona hapo akispa, alikuwa anakaa so weird manzi akirusha punches.
Haina.
It did not look professional.
Yeah, 'cause unajua hiyo rusha hivi, alafu 'cause ingekuwa ni war, ingekuwa ni MMA, ningempatia chance.
Yeah, he would have a chance.
Boxing, 'cause unachikia nenda hivi nikaa kifua, like
Kuna rhythm.
Hata angali mwenye anapiga.
ile raya, 'cause ile,
Anafanya tu hivi. Unajua Majembe akifanya hizo zake, you can tell, hey, this guy has rhythm.
yeah.
Even though he's making a joke from a video, akisongesha hizo mikono uko like, okay, respect. Unasonga bro. But mawe kwa mgongo.
Alafu unajua ni ile nini, ni literally ni fight ya mjaka wa Ocha na mjaka wa Nairobi.
Wala.
Mi after kudeal na wajaka wa Ocha, sikudanganyi.
Both ni wajaka.
I'll put out, kwa sababu Majembe waga na ile accent ya ile ya my friend, like ile ya hiyo raia kibonga unafikiriaga chiko pahali na kula fish.
My friend. Piga my friend. But mse.
Wakatuna afu vile ushatiki nikamwambia hizo raya, like Ocha, one of the things ile mtu notice first of all, hata nishaisemaga, like if I had all the money in the world, naweza startisha ni MMA whatever Ocha, 'cause fighting waga ni something.
MMA.
Ukionaga tu hata raya zikibonga na tusigini kama hiyo, like kwambia hata wrestling, amen, like it's a whole sport. So hizi ni raya zinajuaga vita ni part of life. Wewe umegrow up na hii, Kuna a lot of stuff that Nairobi to shield from, najua hiyo.
Yeah.
Like sini raya imezoea maybe hata vita inakuslap na panga. Unajua wacha kuslap na panga waga very normal thing. Raya inakuslap na panga, si kukata.
Sa
Yani hapa.
Yeah,
yeah.
Ai.
na panga ikukati, ni just a very good slap. Mpaka uko like tibap, hakuna kitu ime sura
Sa
Unashindwa.
yaka hiyo naionaga pale iko ye italima ule msee ita italima nani hicho.
Watampiga.
I'll be surprised. Like if nani wins, it's going to be the greatest upset. Akona hata usikie imesema akinipiga na retire.
That's going to be very shocking.
Pale iko zile za yeah.
Majembe alisema hivyo. Akinipiga na retire.
Yeah.
Hey, eh.
Alitoa akinipiga na retire. Pale jo inapiga tizi.
Challenge. My friend.
Alafu pia nikiwatch Majembe pia inanionyesha the sad thing of Africa where kuzula mse unaweza chikivila na move and this is self-taught. Unajua? Try kumagine angekuwa na trainer. Because Majembe is one of the guys I'm like, this guy can do it internationally and can do it professionally.
He can.
Yeah.
But unajua ni self-trained. So self-trained waga dangerous. Mchiki yule nani Konje aliendaga pale self-trained.
Mm.
Because self-trained kudanganya, if you can take a punch ni poa.
Mm. Mm.
Unapigangwa punch jo na chizi jo. Nachiki nani hajairudi ule dem.
Mm.
Mm.
Hajairudi back to
To nini? See, there's also someone who passed on. Si ndio?
yeah, kuna msewa yeah, na Wangila na Punye.
Ni 80s ama? Yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
Wangila aliendaga huko jo akapigwa jo.
Mm. He won gold, si ndio?
'Cause alishidaga.
He won gold in the Olympics.
Mm.
Yes. And then
Lakini
But hiyo sasa naweza
now
alikufa bado.
blame wase walimpeleka professional, 'cause hao ndio sasa wanafaa kukuteach kunini protect yourself.
a heavyweight. Mm.
Protect yourself first.
Mm.
'Cause kutoka Africa inakuwaga can you take a though?
Alipigwa. Mm.
Can you take a punch?
Mm.
Unacheki hiyo jina yetu ya pachoga adhong.
Yeah, thong.
Ji, ngumi na kisabra ni?
Goody. Mm.
Oh, nachikienye uko karibu na ngumi yetu ni adhong.
Oh, yeah, goody.
Mm. Dong.
Enyewe una feel tu hiyo ni vita although.
So ile raha ikiwa tu pale yeah, ni naicheki tu pale ikiwa, 'cause nani naweza taka sana, I don't know if he's taking the fight seriously. Alafu plus now I feel like he's spending a lot of time advertising stuff, which I understand. He's making money from it.
Nani huyo? Mbavu.
Mbavu.
Mm.
Like,
Yeah.
Sasa hii naona I think ame release nini? Rate card.
Yeah, unacheki.
Kwa
So
Red card.
pia kama kutokea hapa hivi 25K.
sasa
Ai.
yeah.
Nasema even for podcast and sijui what.
Yeah.
Yeah.
So kitu moja anafaa kujua ni all this fame, if this dude destroys him on April 4th,
It's April 4th, yeah.
Mm.
everything shuts. Itakuwa ni stima imezimwa.
Itazimiwa hivi.
Mm.
Unajua ile grand opening, grand closing, pap, pap.
Grand close.
Because ECA amebuild.
Maybe he knows that that's why now he's trying to
He wants to maximize
Or he's trying to
milk,
Yes, yes.
maximize.
Yeah.
Ni ile
and milk the cow.
But amemarket hiyo fight jo. Kuzile raya iko na zero marketing
yeah.
Ndio na ukienda live juzi.
skills. Yeah.
Hiyo live ilikuwa so, yani there was a lot of commotion. Wenda kuchapa my friend, mimi. Yani, we unijui. Alafu hii pande ingine huyu jamaa ako kwa giza, Mbavu ako kwa giza, unaweza ona tu wenyewe ni kupigwa mawe tu kwa mgongo unapigangwa.
Yeah.
It was so funny.
Alafu asikila huwezi ongea kizungu, unajiita Tyson na you can't speak in English.
You can't speak in English.
Because that's one thing about Mbavu.
Mm.
Kiswitch to kizungu. Ile nimejaa na ngori. Hiyo shit yote ina go through the window.
Yeah.
Iko na kilami safi. Lakini unajua nini mse wa ocha?
Yeah.
Kilami yake pia ni inautatanishi.
Kilamu yake ni mbaya. Wow.
But ile raia itakupiga ngumi upate kizunguzungu.
My friend.
My friend.
My friend. Hey.
Hiyo fight lakini wakini wameimarket. That's one of the things there.
Hiyo itakuwa noma.
Hopefully Mbavu can survive post that.
Mm.
It was like, if I was him, I'd start thinking of how will I still market myself after.
Yes.
So even if he loses, he should not be a sore loser. Because if he's a sore loser, career itaisha.
Mm.
That's true, yeah.
But if he's not a sore loser, maybe he can still make it after nini.
Yeah.
Itakuwa
I feel like anafaa kuwa na strategy mbili, winning strategy after and losing strategy.
Yeah.
Mm.
Mi lakini vile boxing, I'm giving him zero chance.
Impossible.
Yeah. Okay, there's always
Mm.
Impossible.
inaitwa a puncher's, inakuwa a puncher's what? A puncher's chance or something. There's a name that's used in boxing where anyone in the ring can win by accident. Unajua unaweza fika pale ugonge nani alafu ashtuke, oh, Majembe amenilima.
Ashtuke my friend, unipiga.
Majembe ashtuke, abaki amelimwa.
Yeah, yeah.
But probability ya ku happen I think itakuwa nini. So una plan kuwatch hiyo fight?
Of course, yeah. But nasikia tickets zimesell out ama bado ziko kwa wengi.
Hiyo ndio kitu moja sijui jo.
Hizo ticketing, the whole thing is very confusing.
Because
Mm.
Is there even ziko online ama
Hiyo ni kitu pia nashindwa,
By the way, eh?
And how much are they?
because I think the tickets, most of them have been paid.
Oh, I think we're too focused so much on these two.
Yeah, we're so focused on both of them. We forgot that we're meant to buy tickets, we're
We forgot that
Yeah.
Yeah.
meant to go see. But I'd love to go see it mahali itakuwa, hata sijui location.
Because I think itakuwa Kasa.
ni Kasarani.
Kasarani.
Oh, ni Kasa.
Yeah. But most of the tickets,
Indoor arena.
Ah, okay.
because Ruto alibuy tickets na kasiko wrong, nani pia alibuy Sport Pesa, yeah.
Ule mse wa SportPesa.
Yeah, after ile scandal jo. Yeah. Ile scandal yake ulionaje?
Jamaa gani? SportPesa?
Sport Pesa, yeah.
There was a scandal. Mimi unajua mimi mambo ya
Yeah, buda jo, uko wapi jo?
Eh,
Sikulikuwa na scandal ati
scandal gani?
he's
anachoreshwa saba ye mwenyewe na ile do yote iko nayo.
Ah.
Kuna raya iko inasema hivyo jo, atiwaga yeah.
The owner.
Yo waga owner. Huyo mse ama?
Yes.
He's owner.
Yeah, ye ndio majority saizi.
Oh. And he's an MP huko Kasarani.
I have never heard of that.
Ni MC wa MP wa Kasa.
Yeah. Kasa.
Yeah, hiyo raya.
The story goes that pia alikuwa anataka jackpot yake ihitiwe.
So
I have never heard that.
Yeah.
Hii ni story ya last week, juzi.
Yeah, jo, ati kona pesa mpaka unaamua I don't want to penetrate.
Ako na pesa mpaka in the yeah.
I want to be the one.
Yeah, so
So in fact kwanza wewe ndo ungeweza kuisema vizuri na hiyo British accent.
I wouldn't know. I wouldn't know.
He speaks for those who favor cock.
Wacha hata nisimguze. Wacha hata nisimguze.
yeah, so kulikuwa na hiyo, akabaki ametoa offer. Ile raha ingine ilikuwa confident na hiyo story.
Mm.
So alafu hata vile ilisemekana ni yeye, haikuwahi tokea ikasema si yeye. So of course akatoa vitisho za as yani alipatiwa raya time like spot, toa video by 5 p.m. So yeah, we don't know like what happened with that, but unajua kila nyani na starehe yake jo. Mi sijajigi watu. Just like kila nyani na starehe yake jo.
There's no judgment.
Yeah, unajua siku ya mwisho we ndio Mkristo, so sema burn in hell, ama?
Ah, mi hapo narudi kwa ile verse nasema wacha nisijudge. Wacha nisijudge.
Yeah.
But yeah, to each their own.
Yeah, okay, damn.
To each their own.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.